Pressure iwepo, kwa maana kwamba ukiwa unategemea upate mafanikio huwezi kurelax. Lazima ufanye jitihada na pressure itazunguka tu. By all means lazima kutakuwa na pressure. Kwa hiyo pressure ilikuwepo, hasa ukizingatia kwamba mechi yetu ya mwanzo tulicheza lakini hatukucheza vizuri. Timu ilipata ushindi mwembamba, tukaenda kwenye mechi iliyofuata tukapoteza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli ilikuwa ni gumu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji na benchi la ufundi wamejituma, wote tumeshirikiana, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba wameweza kuweka mikono yao kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri.
Mmetinga katika hatua ya robo fainali mkiwa mnaongoza kundi. Fainali ama mnaongeza target ya fainali na
Sisi hatujawahi kusema kwamba tuna target gani. Target yetu sisi tunaposhiriki mashindano ni kushinda ili tuweze kufikia hatua. Ikitokea bahati mbaya katikati kabla ya kufika mwisho, tunashukuru Mungu, tunajipanga tena, kwa sababu tunajua kukua katika mpira ni process. Huwezi ukaanzisha timu leo ikapanda leo ikafanikiwa leo na ikawa na mafanikio. Lakini pia tunashukuru kwamba washabiki wetu walikuwa very patient na timu, kwa maana kwamba kipindi ambacho kilikuwa ni cha mpito tumekwenda nao na tunaendelea nao, tunashukuru Mungu.
Mtani ameondoshwa kwenye mashindano. Pole ama
Hiyo naomba radhi, siwezi kuwazungumzia wao. Wao watakuwa na kwao, watazungumza wao wenyewe, lakini sisi tunachojua tu kwamba timu yetu imefanikiwa kusonga mbele. Wao wanajua kama wamesonga nyuma au wamesonga nini.
Hata kuwafariji mwenyekiti, kwa sababu mmekuwepo kwenye michuano ile, mnaelewa ugumu wake.
Nimesema hapa labda hukuelewa vizuri. Nilichosema kwamba kukuza timu ni process. Kwa maana kwamba unajenga timu leo inakwenda, ikishafika kwenye peak ina drop. Leo hii ukiangalia hata mashindano ya Afrika, kuna timu kubwa ambazo zimeshindwa kuendelea kutoka kwenye group stage. Kuna timu kubwa ambazo zimeshindwa kuongoza group. Jana umeona Ahly amefungwa na Orlando Pirates, kitu ambacho hamna mtu ambaye alitegemea, lakini mazingira ndio yalikuwepo. Timu siku zote lazima utafanya vizuri kwenye misimu mitatu, minne, mitano, then una drop, unarudi tena. Angalia mfano wa timu za Afrika, angalia timu za Ulaya. Manchester City leo unaiona. Tunazungumzia Real Madrid, unaona ilivyokuwa, Barcelona ilivyokuwa. Sasa hawa, mpira ni mchezo wa science. Mpira ni mchezo wa science. Kwa hiyo inabidi kwanza uelewe hiyo science yenyewe ya mpira. Na ndio maana sisi mara nyingi huwa hatupendi kuzungumzia bla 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 bla, hapana. Tunazungumzia reality. Kwa hiyo kama mtu yoyote alikuwa na kitu ambacho ni nje ya utaratibu huo, hiyo ni fikra zake na hatuwezi kukaa katikati yake na fikra zake.
Unazungumziaje mwitikio wa